Bana, mambo vipi mwana familia na mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo kuleteni taarifa hizi za kimichezo na hasa kubwa zaidi ambalo tumekuandalia katika siku ya leo. Kama tunavyojua kwamba klabu ya Young Africans imesafiri kuelekea huko Algeria ambapo kwenda kukamilisha mchezo wao wa raundi ya pili kombe la mabingwa barani Afrika ambapo watakutana na JS Kabylie kutoka hapo Algeria. E bana, kwa taarifa ambazo tuko nazo kwamba kikosi cha Young Africans kimekumbana na changamoto kama tunavyojua kwamba Waarabu, mataifa yanayotoka magharibi mwa Afrika ni mataifa ambayo wanajua sana kuwatoa kisaikolojia wachezaji na vitu kama hivyo, hasa unavyokwenda kukutana nao na wanavyojua kwamba mechi ni ngumu kwa upande wao. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tunazo za kuaminika kabisa ni kwamba klabu ya Young Africans mpaka sasa wako airport ambapo wamekaa kwa muda wa masaa 3 toka walivyofika hapo airport Algeria, na kikwazo kikubwa ambacho kina elezwa kwamba sababu kubwa ambayo imewafanya Young Africans waendelee kubakia hapo. Taarifa na sababu hiyo tunayo hapa. Kwa hiyo ni kusihi kwamba endelea kufuatana nasi uweze kujua ni nini ambacho tumekuandalia hapa. Lakini kabla hatujafika mbali, ni kukaribishe kwa wakati mwingine na mara nyingine tena. Karibu kama ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa, ni kuambie kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi sana ambazo tunakuletea kila siku, kila wakati. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo moja kwa moja kutoka hapa studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam ambapo tunakuletea matangazo haya moja kwa moja bana. Bila kupoteza muda, twende tukaiangalia taarifa yetu ambayo imetufikia hivi punde kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans ambao wamesafiri kuelekea Algeria ambapo kwenda kukutana na klabu ya JS Kabylie hapo Algeria katika mchezo wa raundi ya pili kombe la mabingwa barani Afrika. Sababu kubwa ikitajwa kuwa baadhi ya mizigo yao ambayo ilikuwa ipo nayo imezuiliwa, hawajapewa kama vifaa vyao vya mazoezi kama mipira, kond na vitu vingine vyote vimekataliwa, vimezuiliwa, hawajapewa mpaka sasa. Ndo kitu ambacho kimewakuta klabu ya Young Africans Wadum Airport kwa muda wa masaa 3 sambamba na kikosi cha Mamelodi Sundowns kutoka hapo South Africa ambao nao pia watakwenda kumenyana na MC Alger katika kampeni hiyo ya kombe la mabingwa barani Afrika kufuzu hatua ya robo fainali. Ikumbuke kwamba katika timu hiyo ya MC Alger mpaka sasa inanolewa na kocha Rulani Mokwena ambaye alishawahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni moja ya kati ya game kubwa ambayo itakwenda kushuhudiwa weekend hii, lakini MC Alger wanakwenda kushuka dimbani wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman ambapo walichapika kichapo cha mabao 2-1. Wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ambao alikuwa na watumikia na waajiri wake wa zamani. Nini kitakwenda kutokea? Basi ni kusihi kwamba endelea kuwa karibu na update zetu. Tutakuletea kila kitu ambacho kitakwenda ku happen hapo. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans Wao wanakwenda kucheza mchezo wa pili wa kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie, ambao wao klabu ya Young Africans inaingia na kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex hapo jijini Zanzibar, ambapo mchezo huo ulifanyika siku ya tarehe 23, Young Africans wakitakata kwa ushindi wa bao moja likifungwa kwa kupitia mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo mechi ya pili wanaingia vizuri na wanakwenda kukutana na JS Kabylie ambaye ana kumbukumbu mbaya ya kupoteza na kuchapwa kwa kichapo cha bao 4-1 dhidi ya National Ahly ya Egypt, ambao pia mchezo huo ulifanyika weekend iliyopita. Kwa hiyo Young Africans wao wana kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya game moja kubwa ambayo pia itakuwa inawakabili ma champions hao kutoka Tanzania Young Africans, licha ya kwamba kumekuwepo na figisu kama hizi ambazo zinatokea, lakini alisikika kocha wa klabu hiyo ya Young Africans Pedro Gonçalves akisema kwamba katika mechi yoyote ambayo itakuwa mbele ya Young Africans, wao katika mahitaji yao wanahitaji washinde, haijalishi kwamba mechi ina ugumu kiasi gani, lakini wao kama malengo yao ni lazima washinde. Kwa hiyo licha ya kwamba haya yaliyotokea hayawezi kuwapotezea ile focus na ile mudi ya mchezo. Kwa hiyo tutegemee moja kati ya game bora kabisa, moja kati ya game nzuri ambazo zitakwenda kuonekana katika weekend hii. Young Africans wanahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huu ili waendelee kujiweka vizuri katika grupu lao ambapo wao klabu ya Young Africans katika msimamo wa grupu wapo namba 2 juu ya National Ahly kutoka Egypt ambao wao wana pointi 3 na magoli 4, Young Africans akiwa na pointi 3 na goli 1. Kwa hiyo tofauti ya magoli ndo imewafanyia klabu ya Young Africans wawe nafasi ya pili katika msimamo wa grupu. Kwa hiyo wanahitaji alama 3 ili waendelee kujiweka vizuri katika msimamo wa grupu lao. Ikumbuke kwamba timu mbili ambazo zitafanya vizuri katika grupu ndio zitasonga hatua ya robo fainali. Yapo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini uongozi wa klabu ya Young Africans umeendelea kuwatuliza wachezaji wao na kuwataka waone kama ni hali ya kawaida ambayo timu yoyote ama klabu yoyote inaweza kapitia, kutokana na kwamba pia sifa za mataifa hayo ya magharibi kwa maana ya Waarabu wanazo hizo sifa za kuwatoa watu kimchezo kwa kuwafanyia vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa klabu Young Africans bado wako thabiti na focus yao ile ile ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Ikumbuke kwamba klabu ya Young Africans imesafiri na rais wa klabu hiyo Young Africans Bwana Engineer Said ambaye amehakikisha kwamba anasafiri na klabu hiyo kuelekea huko Algeria, ambapo lengo ni moja tu kwamba kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa pili katika kalenda ya Kafu. Baada ya hapo tukutane Januari ambapo mechi inayofuata National Al ambao watakuja katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Ebana, endelea kuwa pamoja nasi katika update zote ambazo tunakuletea hapa. Ni kusihi kwamba kama hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, basi nikwambie umepitiwa taarifa nyingi, hakikisha unafanya hivyo. Lakini issue ya msingi, kama unahitaji kutangaza nasi, namba ya mawasiliano ni 0615823992. Hii hapo ni moja kati ya mawasiliano.